Shalom, shalom, shalom. Habari za wakati huu, habari za maisha na habari za hapo mlipo. Ninawasalimu tena, ninakuja kuwasalimu kwa upendo mkuu wa Mungu wetu anayeishi na kutawala. Ni wako sio mwingine, ni Pastor Leonard Dionizi. Leo nimekuja kukuambia safari ya kutoka kijijini mpaka mjini, mjini mpaka kwenye huduma. Ipo safari ambayo nilianza kutoka kijijini mpaka mjini, na hiyo safari naye ni ushuhuda. Safari hii ya kutoka kijijini mpaka mjini, leo nitakuja na ushuhuda unaosema kutoka kijijini mpaka mjini. Hapo katikati kuna ushuhuda. Mungu akiwa amemkusudia mtu kuwa naye katika jambo lolote atakaloshiriki kufanya pamoja naye, Mungu anatumia njia mbalimbali kumtoa mtu mahali fulani mpaka amfikishe mahali fulani. Kuna hatua nyingi sana, kama hatua za mtoto kukua kutoka kwa mama, ananyonya, anarudishwa, anatambaa, anakuja anaanza kusimama, mtoto anakuja anaanza kukaa, mtoto anaanza kusimama, mtoto anaanza kupiga hatua moja moja moja. Ndivyo hivyo hivyo mpango wa Mungu na mwanadamu. Mungu akiwa amekusudia kukutumia, unaweza ukapitia mambo mengi sana yaliyo magumu na ukapitishwa sehemu nyingi nyingi sana ili uweze kutoka kufika mahali fulani. Kumbe kote ikiwa ni njia. Nilikuwa naangalia mfano wa wana wa Israeli kutoka kule Misri, safari yao ya kule jangwani. Safari ya jangwani ya wana wa Israeli inatufundisha kitu kikubwa sana. Nikatafakari maisha ya wana wa Israeli tuliposoma kwenye Biblia, kumbe Mungu huwa ana mpango sana na watu wake wakati wote anapowahitaji waende kusimama pamoja naye. Nikiangalia maisha yangu, ndio maana nimesema ujumbe huu kwamba ni ushuhuda kutoka kijijini mpaka mjini. Nikiangalia maisha niliyotoka nayo kijijini kuja mjini mpaka mjini, kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine na mpaka sasa kwenye maisha ya huduma, ni ushuhuda mkubwa. Emtega masikio yako, utamani kusikia, ujifunze kitu. Kuna watu wanapitia vitu fulani fulani na wanaweza kusema labda ni wakati mwingine ni bahati mbaya, wakati mwingine labda ni hali tu ya kuteseka, ni hali tu ya mapito magumu ambayo yameachiliwa kwenye maisha yao, labda Mungu hawaoni wala hawasamini. Hapana, si kweli. Mimi nitazungumzia maisha yangu kutoka kijijini mpaka mjini, usikie ushuhuda huu wa kijijini mpaka mjini. Kutoka kijijini kuja mjini ni ushuhuda pia. Kutoka pale kijijini kuja mjini ni ushuhuda. Mpaka nilipoingia mjini ni ushuhuda. Kwanza ilikuwa na changamoto nyingi nilizokutana nazo. Kwanza kimsingi kabisa nianze kusema nilikuwa na marafiki zangu wawili ambao tulikuwa tunapendana sana. Tulisoma nao shule pamoja. Lakini katika hao marafiki wawili, mmoja wao alikuwa ni jirani yetu na rafiki yangu alikuwa anapenda sana kusafiri kwenda sehemu za Tanganyika. Tanganyika tulikuwa kwenda tu kwa miguu masaa 12, toka saa 11 asubuhi unatembea mpaka saa 12 ya jioni mnafika huko, lakini mnaenda ule mwendo wa kuchangamka, sio ule mwendo kidogo kidogo, mwendo wa haraka haraka sana unaelekea kule. Siku ya kwanza nikatamani kwenda safari nao, lakini safari hiyo ilikuwa wazee hawapendi na wala ndugu zangu hawapendi mimi niende safari. Nakumbuka nilitoroka nyumbani safari ya kwanza ili niende na rafiki zangu hao, nikalala kwao, maana wazazi walikuwa hawanizuii kulala kwao, wakati mwingine tunalala kwao. Lakini kumbe siku hiyo nimelala kwao, kulikuwa na safari ya kwenda huko ziwani kutoka pale kijijini ambapo ni Mwese. Inawezekana unataka kujiuliza ni nani huyu anashuhudia. Mimi ni yule yule, sio mwingine. Ni majina yangu kabisa ya kijijini ya kuzaliwa, watu wengi wananifahamu, mpaka wengine naweza kuwa wako nchi za nje saa hizi wananifahamu kwa jina moja ambalo nilipangwa na wazazi. Nilizaliwa nikiwa na maumbile ya udogo sana, nadhani wazazi wakasema tumuite Kadogo. Mimi niliitwa Kadogo pale kijijini kwa jina Kadogo limevuma sana. Jina Kadogo ni jina kubwa sana katika wilaya yangu au mkoa wangu wa Katavi au wilaya yangu pale kijijini kwetu kwenye kata yetu ya Mwese. Nilizaliwa kijiji cha Mwese katika wilaya ya Mpanda kipindi hicho. Kwa sasa ni mkoa mpya wa Katavi.
Kwa hiyo pale kijijini Mwese nimezaliwa nikiwa na historia pia, nimekuwa na historia kubwa, ndio maana jina langu limekuwa likifahamika sana. Jina Kadogoo liliweza kufanya vitu vingi sana kwa kuleta historia pale kijijini. Kwanza nilikuwa mchezaji wa muziki, nilikuwa nacheza sana muziki kabla sijawahi kuona ma TV na manini. Nilikuwa nacheza sana muziki kwa kusikiliza kanda mbalimbali za kina Pepe Kalle, kina Koffi Olomide, kina Werrason na muziki mbalimbali ya Kikongo na ile muziki ya kuvunja ya mableka, yale mableka kina Yvonne Chaka Chaka wa South Africa. Basi kwa navunja sana viungo, nilikuwa naweza kusimamia vidole gumba vya miguu, nacheza sana, unajinyonga nyonga, yani nateleza mableka yale, nilikuwa najinyonga sana. Kwa hiyo kwa mambo ya bolingo pia nilikuwa nacheza sana bolingo, nilikuwa nasherekesha kwenye masherehe, nasherekesha kwenye sehemu mbalimbali, kama kuna harusi, kama kuna nini, lazima mimi wanialike pale. Kwa maana hiyo nilikuwa kama dancer pale kijijini. Wakati sijawahi kuona TV, basi sijawahi kuona popote mwanamuziki yule akicheza, lakini nilikuwa nacheza sana. Na baadaye zilipoleta mambo ya TV, watu wakasema huyu jamaa anacheza kama alikuwa anaona. Kwa hiyo nilikuwa nacheza sana na nilikuwa na kipaji cha kuimba, natumia mdomo tu kuimba. Naimba, lakini naweza nikapiga kinanda mdomoni, naweza nikapiga ngoma, naweza nikapiga gitaa na mdomo na huku naimba. Kwa hiyo nilikuwa na mazoezi fulani ambayo nilikuwa nayo sio ya kawaida kipindi hicho. Na nilikuwa na mazoezi sana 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 ya kuimba. Kwa hiyo vyote vyote hivyo ni historia. Maisha yangu kutoka kijijini kuja mjini yakaanza. Mara ya kwanza kama nilivyoanza hapo nyuma, nikawa na wale rafiki zetu, nikalala kwao. Kulala kwao, asubuhi yake tukasafiri kwenda huko Tanganyika. Kwa bahati mbaya sasa kaka yangu mkubwa alikuwa bado hajahamia kwenye mji wake, alikuwa anaishi pale nyumbani kwetu, bado hajaishi kwenye mji wake. Kaka yangu mkubwa alikuwa na uwezo wa kukimbia vibaya sana. Akajitahidi akafuatilia nimeenda wapi. Akanifuatilia, akafuatilia, akagundua kwamba mimi naweza kuwa nimefanya, nimetoroka na mimi naelekea hiyo safari na wale jamaa. Kaka yangu akanifuatilia, akaja akanipata. Basi nilipomuona kwa mbali nikakimbia. Alinikimbiza sana, akanikimbiza, akanikamata, akanirudisha nyumbani. Lakini bado sikuchokaga. Safari nyingine nikajitahidi, nikafaulu, nikaenda. Nilivyoenda, nilirudi nikaugua homa kali sana, maana kule Tanganyika kuna mbu wakali. Sisi pale kijijini kwetu kulikuwa hakuna mbu, hakuna mdudu anayeitwa mbu pale. Kuna sehemu yenye baridi tu na mazingira tofauti. Tulikuwa hatujawahi kusikia habari za mbu, tunaumwa tu homa zingine zingine. Kwa hiyo nikajitahidi nikafika kule nikaenda. Lakini baada ya kwenda ile safari ya kule Tanganyika, niliporudi niliugua homa kali sana kwenye miezi kama 5. Kila wakati jioni naugua homa kali sana. Nimetibiwa malaria, nimekunywa dawa, lakini bado tabu iko pale pale. Nakumbuka kipindi hicho ndio kulikuwa kunatoka dawa zinaitwa Metakelfin. Metakelfin zilikuwa zimetoka kipindi hicho, dawa zilikuwa zinaaminika sana. Basi kukawa na kijana mmoja ambaye ni jirani yetu, ametoka mjini, alikuwa amekuja na kopo la hizo dawa, maana alijua kabisa malaria inavyowatesa watu wanaoenda kule Tanganyika wakirudi pale kijijini kwetu. Basi akawa amenipatia dozi ya Metakelfin na kichwa kikaacha kuniuma, maana nilikuwa naumwa kichwa kila siku ikifika saa 10 jioni naugua kichwa na baridi kali kila wakati. Nikiamka asubuhi mimi ni mzima. Miezi 5 naumwa tu, kila siku jioni kianza saa 10 naumwa kichwa na kutetemeka sana. Baadaye huyu ndugu akawa amekuja kutoka mjini akanipatia hizo dawa. Baada ya kunipatia zile dawa, kwa kweli nilipata kupona, sikuwahi kuugua tena ile hali yenye nilikuwa naisikia kipindi hicho. Mimi kwa pale nyumbani shughuli zangu zaidi ilikuwa ni nasoma, na wakati nikitoka shule wakati mwingine ni kuchunga mbuzi na ng'ombe. Tulikuwa tuna baba yangu alikuwa mfugaji mzuri. Alikuwa anafuga ng'ombe, amechanganya huko na kondoo na mbuzi. Kwa hivyo ni wakati mwingine nirudi shule na maana zinachungwa asubuhi, mara nyingine zinafungiwa mchana na zinachungwa tena jioni. Ikawa wakati wangu ni hivyo hivyo, naenda kuchunga na kurudi nikitoka shule nakuja nafungulia naenda kuzichunga. Wakati mwingine kuna mtu amechunga zamu yake, basi mimi nikirudi na tunapalilia mashamba au mazao yaliyopo mashambani kipindi hicho. Maisha yakaendelea hivyo kwa muda mrefu. Ndio nataka kusema kwanza, pointi zangu za msingi ni kwamba kila mtu Mungu amempa maono ya mahali ambapo atafika. Usikate tamaa kwa safari ulionayo. Inawezekana sasa hivi unapitia mahali fulani fulani, lakini bado hujajua ni wapi unaenda. Lakini kila sehemu, kuna sehemu unaweza ukapita ukaona kama vile hatari. Kuna sehemu unaweza ukapita ukafanya vitu ukaona kama hatari, kama hatari ya kufa hivi ama hatari ya kupoteza kitu fulani hivi. Lakini kumbe ndani kuna kitu Mungu ameweka kinahitaji kufika mahali kifanyike baraka kwa watu wengine. Kumbuka sasa, kutoka pale nikaanza tu kuendelea na maisha pale kijijini, nachunga, naendelea, nimeshatoka kule ziwani hicho, nimerudi pale nyumbani, nimekaa sasa naendelea na mambo mengine.
Huku nacherekesha kwenye masherehe, nacheza mziki kwenye masherehe mbalimbali. Lakini siku moja wale rafiki zangu tena wawili wenyewe wakatoka kijijini wakarudi mjini, wakamiaga mjini, wakaja mjini. Wale marafiki zangu wenyewe walikuwa wanakubaliwa kirahisi kuja mjini, wakaja mjini, wakakaa mjini, wakawa na muda mrefu sana kama miaka 2. Sasa wakiwa miaka kama 2 mjini, na mimi nimeshamaliza shule na rafiki zangu tumemaliza nao, lakini wenyewe washatangulia mjini. Mimi niko kule nachunga ng'ombe, nachunga mbuzi, nachunga kondoo, niko mle nachunga tu, nalima tu nyumbani, nakaa pale nyumbani na mambo ya nyumbani na shughuli zingine za nyumbani. Sasa roho ndani yangu yani hainipi kukaa pale kijijini. Natamani rafiki zangu walikoenda na mimi niende na mimi mjini nikafanye hata kazi mjini, niende hata nikafanye vibarua mjini. Roho inanisukuma sana. Lakini mzee ni mkali, baba yangu ni mkali, hawezi kuruhusu, na ataniambia naenda kwa nani, ataniambia unaenda tu kuhangaika mjini. Unaona? Siku moja nakumbuka nilikuwa nimeenda kuchunga mbuzi, kwa sababu wazee walikuwa wanalima shamba ambalo liko mbali sana, ambapo huko akienda asubuhi wanarudi saa 1 jioni hadi saa 2 jioni usiku. Kwa hiyo siku moja nikawa nimeenda tu kuchunga asubuhi vizuri wale wanyama wangu, niliwachunga mpaka majira ya mchana, ile saa kurudi mchana. Sasa akili zangu zikawa zimeshajiandaa. Nakumbuka tukio nililofanya hili la mwisho, natoka kijijini kuja mjini, ilikuwa sio la kawaida, ilikuwa sio la mchezo. Kulikuwa na gari zinakuja kuchukua ndizi kule kwetu, kulikuwa bado hakuna ya magari ya kumbuka, kutoka Mpanda mjini kuja Mwese kulikuwa bado kuna magari makubwa ya matajiri fulani. Kulikuwa na gari la tajiri mmoja alikuwa maarufu anaitwa Leopold, na lingine lilikuwa ni la Matayo, na mtu mwingine lilikuwa ni Tarimo. Na watu wote hawa saizi ni marehemu. Hawa ndio walikuwa matajiri wakubwa wenye magari yanayofuata ndizi kule Mwese, na mwingine alikuwa ni Hodari, naye alikuwa na gari kubwa, yeye yupo Hodari mpaka leo anaendelea. Tarimo alikuwa na gari lake, nakumbuka kipindi hicho ndio ilikuwa limekuja gari la Tarimo. Roli, haya maroli ya Isuzu haya yalikuwa ni Maisuzu haya. Naita sijui Isuzu jana, mengine alikuwa anaitwa Isuzu jana, lenyewe ilikuwa ni Isuzu kubwa. Nakumbuka kipindi hicho limekuja kuchukua ndizi. Na kumbuka siku hizo gari hilo limekuja, nikasikia kabisa lipo na limekuja kama jana yake litaondoka kama hivi kesho. Sasa ile jana yake nikaandaa mazingira yote, nikasema kesho nitaenda kuchunga. Kesho nikienda kuchunga tu, baada ya kuchunga wale wanyama, nikimaliza kuwachunga mchana nitawaleta mapema sana, kwa sababu wazee watakuwa mashambani. Nikifika pale nitaondoka mjini, lazima niondoke na hilo gari. Nakumbuka gari hilo lilikuwa limekodishwa na jamaa mmoja hivyo kule kule kijijini kwetu huko kijiji cha namba 2, maana sisi vijiji vyetu vina namba 1 mpaka namba 2. Lilikuwa limekodishwa na mtu ambaye yuko namba 3 ile gari la ndizi. Sasa wakati ninaleta wale wanyama kwa haraka sana nikawafungia. Nilichokifanya mimi sikubeba begi. Sikubeba begi, yani maandalizi yote niliyapanga pale pale. Nilichokifanya sikubeba mfuko wowote. Nilivaa viatu, kwanza nikavaa nguo mbili mbili, nikavaa suruali ya pili chini, nikavaa nyingine juu. Zile zenye toka kuchungia nilivua nikaziacha hapo. Nikavaa shati mbili juu, nikavaa t-shirt ndani, nikavaa huku chini suruali mbili, nikavaa viatu, nikapanda nikaenda kule mbele kijijini. Maana hata safari yenye nilikuwa naelekea mtu hawezi kujua kama nafanyaje. Mimi natoroka sana naelekea mjini. Kama natoroka naelekea wapi? Naelekea mjini. Safari ya kutoka kijijini kwenda mjini ilikuwa ni mchakato pia. Kwenye ile safari nakumbuka sina nauli, sina pesa ambapo naenda. Na kule kwenye naenda kuna wenyeji, kuna watu niliowasikia ambao naweza nikakuta hata rafiki zangu pale mjini. Nikajua wako mjini naweza nikawapata kirahisi, kumbe ilikuwa sio rahisi. Kumbuka sasa safari ikaanza kutoka kijijini kwenda mjini. Kutoka pale kijijini kwenda mjini ni kipengele kingine ili nifike mjini. Pande ile gari kuna dada mmoja alikuwa ni maarufu pale kijijini kwetu. Na yeye alikuwa amepeleka biashara ya ndizi mjini pale Mpanda mjini amepeleka ndizi. Aliponiona akasema, "Kadogo unaenda wapi?" Nikamwambia mimi naenda mjini. Akasema, "Ah, unaenda mjini? Ah, baba yako si atakuua akikukamata. Baba yako atakuacha salama kweli?" Nikamwambia mimi naenda mjini, kama atanikamata sawa, lakini mimi hai naenda mjini. Kumbuka siku hizo sina nauli ya kutosha, nilikuwa sijui na hela kidogo tu kama 5,000. Nauli ilikuwa ni kama 7,000 nitakiwa nilipe. Sikuwa hata na nauli kabisa. Nakumbuka hiyo safari sikuwa na nauli kabisa. Nilienda nikamwambia yule bwana wa gari, mimi nitalipa nauli nikifika mjini. Na yeye akasema tu twende, maana alikuwa anafahamu wazazi wangu na nini. Mimi nikaenda hivyo hivyo, nikaenda hivyo hivyo kwa kujificha ficha, kujificha ficha, gari ikifika sehemu ikisimama mimi najificha.
Ile gari ilikuwa inajaza ndizi zinajaa mpaka kule juu kwenye bodi juu kabisa, mnakaa juu ya ndizi kule juu kabisa, juu ya ndizi kule. Safari ile ikaanza kutoka pale kwanza kijiji namba 2 kulikuwa na dada yangu naye nikajificha asinione. Nikatoka pale kijiji namba 2 nikaelekea taratibu. Gari safari ile inaelekea mjini, safari ikaelekea, tukafika kijiji kingine tukastop pale tukatulia. Yule dada ambaye tulienda naye ni mwenyeji wa kutoka pale kijijini, yeye hakuwa na shida sana na mimi. Akasema wewe nenda tu mjini, maana maisha haya unaweza ukabadilisha, ukifika mjini maisha yatabadilika. Wewe tu nenda tu mjini, kama umeamua kutoka kijijini nenda mjini, unaamua zako maisha mapya, nenda tu mjini. Nikaendelea mjini. Tukafika mjini sasa. Sarakasi iliyofika kule mjini, changamoto kubwa ilikuwa mjini. Huyu jamaa wa pesa yeye hakunisumbua mimi kwa habari ya pesa. Sasa huyu jamaa wa pesa kwa habari nauli yangu alikuja akamdai baba nyumbani. Sasa hicho kitu ndio cha ambacho nacho kilileta changamoto. Nikakaa pale Mpanda muda mrefu sana, Mpanda mjini nilikaa kama miaka 2. Nikiwa Mpanda mjini nafanya kazi pale. Baadaye yule bwana nikawa namkuta sokoni, nikimwona ananiambia bwana, nakudai hela yangu ndugu yangu wewe, nakudai hela yangu. Baadaye iliendaenda tukaja nikampa hela, maana tayari nilikuwa nimeshapata vikazi pale mjini. Baada ya kukaa muda mrefu nikamlipa hela yule jamaa wa gari. Na nyumbani wakawa wamepata taarifa kesho yake tu walikuja wakajua mimi nimeenda Mpanda. Lakini simu kipindi hicho hamna. Yule ndugu aliyepeleka ndizi alikuja akarudi. Yeye alirudi maana kuna gari zinaenda tu nakifika na kushusha mzigo anauuza pale anaachia kwa watu tayari wanakuwepo. Yeye kesho yake arudi na gari nyingine. Fika nyumbani alisema fulani nilimwona kwenye gari alienda Mpanda, yuko Mpanda. Sasa maisha pale Mpanda mjini sasa, ile siku ya kwanza tu niliyofika ili niweze kulala ilikuwa changamoto. Ilikuwa changamoto kubwa, lakini kama kulikuwa na mpango ambao ndani kuna mpango ambao umeongozwa ufike sehemu na uweze kupata neema ya kulala, ilifanyika hivyo. Safari ile nikafika Mpanda mjini, tulifika na ile gari ililala njiani, tukafika asubuhi. Ile asubuhi tumefika, nikashuka, nikawa maeneo ya sokoni sokoni, lakini baadaye mchana nikawa na kimfuko changu sasa natembea na njia. Natembea na njia, sijui nakoenda nafanya tu. Nilisikia kuna ndugu wako hapa mjini watakuwa sehemu fulani hivi na hivi, kwenye gesti fulani kuna mtu fulani anafanya hivyo, anafanya hivi na hivi kwenye gesti fulani, nilisikia yuko pale, nitaenda nitafute tafute. Sasa nazijua hizo gesti, ramani za mjini mimi sizijui. Yaani pale mjini ramani hata moja sijui, wapi nitapita, wapi nitatokea wapi. Mimi ni mgeni katika mji huo wa Mpanda. Nitoka kijijini. Kumbuka hapo natoka kijijini na kuja mjini. Nini nataka kusema? Mungu amekuwa akiwa amekusudia kuwa na jambo ndani yako ambalo ameweka. Mungu atakupitisha kwa kila njia na mahali utafika tutatokea. Kile kilichojificha ndani kitadhihirika. Mungu anaweza kile kilicho ndani yako akakupitisha sehemu kana kwamba ukaona ni kama wewe unatumia akili, kana kwamba unapotea, lakini Mungu ndani yako kuna kitu ameweka. Safari ya kijijini mpaka mjini mpaka kwenye utumishi sio kazi rahisi. Ilikuwa ni wakati ambao unaupitia wakati mgumu wa michakato mbalimbali, yani nachakato kila mahali. Nikatoka pale nikaja mjini pale pale Mpanda nimefika, nikiwa natembea njiani, nikiwa mitaa moja ya Mpanda mjini, maeneo ya Tawakali, niko barabara ya lami inayoshuka kuja Mpanda hoteli, kuja kutoka mjini kati kuja Mpanda hoteli, pale katikati kuna Tawakali. Nikiwa natembea njiani nikakutana na ndugu mmoja ambaye ninamuita baba shangazi, namuita kama no, namuita baba mdogo ambaye ni kakaangu ameoa kule sasa, namuita baba mkwe. Ndio ghafla nakutana naye njiani. Aliponiona akasema, mkwe uko huku? Nikamwambia ndio. Nikamwambia mkwe, mimi niko huku na afadhali nimekuona, mimi sina pa kulala hapa, nimekuja tu ghafla. Uliaga nyumbani? Nikamwambia mimi sikuaga nyumbani, mimi nimekuja. Mimi nilitoroka nyumbani, nimekuja mjini. Nahitaji kuja kuanza maisha mjini. Ndio nilichomwambia. Basi hakuwa na shida, akanichukua akanipeleka mpaka kwa mtoto wake ambaye alikuwa pale, akanifikisha, akaniambia utakaa hapa, huyu ni ndugu yako, ni shemeji yako, utakaa hapa. Nikafika pale kwa shemeji zangu, nikakaa pale. Sasa nikiwa pale kwa shemeji yangu nikawaza, mimi nitakaa tu kwa shemeji niwe nakula nalala? Hapana. Nilipokaa wiki moja, mazingira fulani nikaanza kuyajua manjia njia ya kupita, nikaanza kutafuta kazi pale Mpanda mjini. Pale Mpanda mjini nikaongozwa nikapelekwa Super City. Super City pale nikapata kazi ya kuchoma nyama jikoni. No, kwanza nilianza na kwa mtu mmoja anaitwa Palanjo. Alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Palanjo. Alikuwa na baa moja pale mjini Mpanda kati inaitwa TT Traveler Take Away. Ilikuwa inaitwa TT Traveler Take Away pale Mpanda mjini. Basi nimefanya pata pale, kijana mmoja akanipeleka pale.
Nikaajiriwa pale kazi ya kuuza chips. Paranjo alikuwa ni bouncer, ameinua vyuma sana, alikuwa ni mtu mwenye kuinua vyuma, ni bouncer kweli kweli pale Mpanda alikuwa ni bouncer sasa. Ya, alikuwa ni mtu mmoja wa Arusha, bouncer kweli kweli Paranjo. Basi alikuwa na baa yake nzuri sana inaitwa TT Travela Take Away. Nikawa nimeanza kuuza chips pale pale, nikafundishwa kwanza mapishi ya chips na nini, na nikawa ni mwepesi sana wa kuweza kujua, yani nilikuwa na ufahamu mwepesi sana wa kupokea kuyajua mafundisho ambayo naweza nikafundishwa kwa habari zile kipindi hicho cha chips. Nikafundishwa kwa habari ya chips, nikawa nimeelewa vizuri, nikaanza kufanya chips pale, nauza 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 nauza. Yule ambaye alikuwa anauza naye jikoni, yeye akaja akahamishwa akawa counter, akawa anasimamia mambo ya baa pale na sehemu zingine zingine. Mimi nikawa tunadili na mambo ya kuuza chips kuku, chips mayai, chips kuku. Kwa hiyo nikaendelea kuuza pale, lakini kitu kikubwa ambacho kilinifanya nikwazike sana kukaa pale kwa yule bosi. Yule bosi alikuwa ni mtu mmoja ambaye yani ni jasiri, alafu kwa sababu ni jasiri anainua vyuma, alikuwa anainua vyuma sana. Napozungumzia huyo mtu, kwa watu wanaofahamu ni mtu anamjua, alikuwa anamjaza sana, alafu alikuwa yeye yani hapendi michezo michezo, yani anakuwa ni mtu kaksi, yani kama mtu mwenye kuwa na jazba, yani ukifanya kitu kidogo ana jazba sana, lakini alikuwa sio hivyo sana, lakini wakati mwingine ana cheshi, lakini kama ukikosea kidogo, kosa kubwa sana ambalo lilikuwa ameniingizia kwamba kuna kipindi nilijifunza kuvuta sigara, lakini ile sigara nilivuta kama sikuvuta, yani kama ile kuvuta hata wiki hata siku mbili, hapana, nilivuta siku moja tu sigara. Nakumbuka akasema, "Kadogo, nikikukuta unavuta sigara na kupiga ngumi nikuue, ni heri uvute bangi." Kwa nini? Na maana akaniambia bangi haina madhara, bange inasaidia, haiwezi kukuletea kansa. Kansa bangi inakufanya unakuwa pole, unaweza ukawa na akili. Kwa nini ananiambia hivyo? Sasa nikikumbuka bange, baba yangu mzazi tangu nimezaliwa alisema, tulipokuwa alituambia mtu akivuta bangi na nimealaaniwe, mtu atakayevuta bangi na mlaani. Kwa hiyo mimi hilo neno nilishika sana kutoka kwa mzazi, kuvuta bangi, kwamba mtu akivuta bangi na alaani, atakuwa atalaaniwa, atakuwa kichaa. Mimi sikuwahi kuvuta bangi, zaidi tu nilishawahi kushika sigara ACM, na nilipoivuta tu moshi mmoja hivi nikasikia kichwa kimezunguka, nikaitupa nikaacha. Sasa yule bosi, kwa sababu tulikuwa tunakaa na vijana vijana wanavuta, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anavuta, akaniambia, "Kadogo, siku nikikukuta unavuta bangi, unavuta sigara, sport sijui ACM, na kupiga ngumi na kuua." Sasa mimi ile ikaniogopesha sana. Yeye anavuta, alikuwa anavuta tumbaku makali haya mabangi, nadhani alikuwa anavuta sana, ndio maana akawa anasema hivyo. Akaniambia ni heri uvute bange, bange ni nzuri, maana hata pale kwenye baa yake kulikuwa kuna mche wa bange kabisa zimeota. Kumbuka ni mjini, lakini kuna sehemu zilikuwa wanavutia zinaota bange. Miaka hiyo ni miaka ya nyuma sana, ilikuwa ni miaka 99 kule, 99 kule naelezea, na hiki ni kitu cha 99, miaka mingi sana, na sijui kama huyu baba bado yupo, sijajuaga huyu bosi kama yupo. Lakini baadaye kwa kuwa na hofu na alivyokuwa namuona, yani alivyo ameng'oa mavyuma amekatika, basi baadaye mimi kwa kweli nilikujaga nikaacha ile kazi pale tu, nikamwambia mimi naomba hii kazi nisifanye. Baadaye akanitisha tisha, nikamwambia hapana, mimi naondoka. Nikaondoka kimya kimya, nikaondoka nikaenda nyumbani nikakaa kama siku kadhaa hivi. Baadaye nilikuja, hakunifuatilia sana, hakunisumbua sana, tukaachana hivyo. Na mimi baadaye nilikuja nikaenda sehemu nyingine nikatafuta kazi inaitwa Super City. Hiyo ni safari ya kutoka kijijini kuja mjini. Hapo sasa ni maisha ya mjini, naanza kutafuta kazi. Kufika pale mjini Mpanda nikatafuta kazi huko Super City. Super City ni mahali ambapo palikuwa pamejulikana sana, ni mahali maarufu sana. Super City ni mahali pa biashara, palikuwa karibu na stesheni ya reli, ya railway. Maana watu wakifika siku hiyo wameshusha reli, treni imeleta watu, ni siku ya biashara sana pale Super City. Kwa hivyo nikapata kazi kule Super City na Mchaga mmoja ambaye alikuwa ana hoteli pale, amekodisha naye jiko pale Super City, na akaniajiri kwenye kazi pale kwake. Nakumbuka ile kazi ya pale Super City ilikuwa ni kazi ambayo ni ya kuchoma kuku, maana tayari nilikuwa nimeshajifunza nachoma kuku sana pale Mpanda. Ndio maana nikisema Katavi nilikuwa ni mtu maarufu sana wa kuchoma nyama za kuku za kubanika jikoni. Nini ninachotaka kusema ni maisha kutoka kijijini mpaka mjini. Hapa sasa hivi niko mjini sasa, lakini kijijini nimetoka, nimetoroka, wazazi sikuaga. Mama amekuja, wakati mwingine baba alimpa labda kumuuliza maswali magumu, mtoto ameenda wapi, labda ana siri na mimi, lakini kumbe wala sikuaga mtu yoyote pale nyumbani. Hakuna mtu yoyote ambaye nilimwambia siri. Hata kakaangu ambaye nilikuwa namfuata sikuweza kumwambia siri, na yeye ndio tulikuwa tunakaa naye tunalala naye, lakini sikuweza kumwambia siri. Umeona?
Sikuweza kumwambia siri. Kulikuwa na kijana mwingine mdogo ambaye tulikuwa tunakaa naye pale nyumbani, tulikuwa ndio tunachunga naye, alikuwa tunasoma pamoja, nilimwacha darasa moja, lakini sikuwahi kumwambia hii siri. Lakini sasa mimi hatimaye nikaingia mjini. Mjini maisha yakaendelea, nikaanza kutafuta kazi pale mjini. Mjini pale nikafanya kazi Super City pale, napo nikawa tu nimeridhika na mazingira, lakini pale Super City napo maisha yakawa yani nafanya kazi kubwa sana, lakini mshahara ni mdogo mno. Nauza kuku 50 kwa siku, nabanika kuku 50 kwenye wavu, nauza, watu wakija siku ile ya treni nauza sana zaidi. Yule bosi akawa ananipenda, lakini bosi naye shida yake kubwa akawa ni mtu anakunywa pombe. Akikuta tu mimi labda pale nimefanya kazi, labda niko nafanya kazi hivi, kuna wateja kule, naweza kuwa labda yule ana nyama yake ya mteja anasema bado ya kwangu. Akisikia tu bado ya kwangu anakuja pale ana hasira, ananikaripia. Na mimi nikawa sipendi sana vitu vya kukaripiwa, yani hasira hasira, yani nafanya kazi kwa shida, nateseka, nafanya kazi bado tena ananikaripia kwa hasira. Basi mshahara ni mdogo, nalala kwa shida, nafanya kazi pale kazini, wakati mwingine nalala pale jikoni, maana kwenye nilikuwa nakaa ni mbali, naogopa kutembea usiku. Basi wakati mwingine narudi nyumbani nimechoka usiku, nafika nagongea nalala hivyo hivyo. Nakumbuka nilikuwa nalala maisha fulani ya hatari hatari hivi, nalala kwenye mkeka. Mpaka siku moja niling'atwa na nge kwenye paja, kwenye mkeka pale chini. Wakati mwingine nilikuwa sina shuka, nalala tu pale na koti langu kubwa najifunika. Unaona, hayo ni maisha kutoka kijijini mpaka mjini. Mjini naanza kutafuta maisha na koti langu kubwa, nikienda kule kazini wakati mwingine na sirudi, nalala pale jikoni hivi, mbu kibao, na Mpanda mjini kuna mbu, sio kama kule kijijini nilipotoka, mbu ananigonga sana, lakini navumilia. Kesho tena inafika, naamka naenda kuoga, narudi tena pale, naenda tunanunua kuku sokoni, tunaleta wale makuku tunachinja, baada ya kuchinja tunanyonyoa, tunawaandaa, naendelea kuuza. Jioni ikifika nawaza nitaenda nyumbani ama nitalala tena hapo. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini najitoa, napambana, navumilia, yani pamoja napitia hali ngumu, navumilia, navumilia hivyo hivyo. Mshahara ni mdogo, wazazi walishajua niko mjini na wenyewe hana shida tena, sema basi shauri yake atajijua mwenyewe. Mimi nikaendelea kukaa mjini, nikaendelea kufanya kazi pale Site. Site nimefanya kazi muda mrefu sana. Site nimefanya kazi kama miezi isiyopungua hata 7 nikiwa pale Site. Fanya kazi pale Site. Baadaye kuna dada yangu mkubwa alikuwa anaishi Morogoro. Alikuwa ameolewa, yeye akaja na akapita pale akaenda kijijini, lakini hakujua kama mimi ameniacha pale mjini. Alipofika kijijini ndipo akamwambia, unajua una mdogo wako anaitwa Kadogo, yuko wapi? Yuko Mpanda mjini. Na dada yangu alipotoka kijijini alipita akamchukua mama. Mama alikuwa anasumbuliwa na magonjwa, akaja naye akapita. Nakumbuka alikuwa 99. 99 akaja na mama kutoka kijijini. Na ukiwa kwenye mchakato wa kuuza pale, na usishangae sana kwa nini machozi yananitoka nikikumbuka 99, nakumbuka mbali sana kwa sababu kuna hali ambayo ndio mama anatoka kijijini anakuja Morogoro na dada yangu anapita sasa. Kipindi hicho kumbuka nimeondoka kijijini, mama nilimwaga tu, sikumwaga baba, sikumwaga. Alafu mama anakuja anatoka kijijini anakuja mjini, ghafla mama anapita tu pale siku hiyo hiyo moja, na wanaenda kupanda treni, wananiaga, ananiambia mwanangu, ukiendelea kufanya kazi ukipata nauli au ukiona basi umeona vipi maisha yako, usirudi kijijini. Mama akanisi akasema usije ukarudi kijijini kabisa, mimi naenda Morogoro, naenda kutibiwa na nikipata afadhali nitarudi, lakini wakati huu sasa wewe usirudi kijijini, maana kule na babako hamtawezana. Babako wewe anakunywa pombe na babako kama unavyomjua ni mkali, na maana hamtaelewana, usirudi kijijini kabisa. Mama akawa ananiambia maneno hayo. Mama alivyoniambia maneno hayo akapita akaniaga, akaniambia mwanangu, naelekea mjini. Kwa mwaka 99 ikawa ni safari ya maisha. Mimi sikuweza kujua safari ya ile ya kutoka kijijini mpaka mjini mpaka kwenye huduma mpaka kwenye utumishi sasa. Baadaye nilipotoka kule nika pale Katavi, mama ananiaga na dada na shemeji, na dada yangu ndiye alikuwa na watoto wa kwanza wawili wadogo tu, alikuwa nao watoto wake wawili wadogo ambao alikuwa amesafiri nao kipindi hicho, ndio mwaka 99, bado ni wadogo. Wakaniona pale na mimi ndio nikamjua shemeji, nikasalimia na tukasalimiana, wakaniambia basi sisi tunaelekea, tutapanda treni usiku wa leo. Wakaniacha pale kazini na mama wakaja. Nakumbuka safari hiyo wakaondoka na wakawa wamenipa mawasiliano ya simu ambazo zilikuwa ni zile simu za zamani za kwenye vibanda, hakuna simu za mkononi kipindi hicho, zilikuwa ni hizi za Za kwenda kwenye kibanda tu unanunua kadi, unaikwangua ile vocha, unaingiza, baadaye unapachika pale ile kadi, unaipachika pale hivi ndio unapiga simu. Basi nikawa nimeachiwa hizo namba. Lakini baadaye nilienda nikafanya kazi pale City na penyewe pakawa na hali mbaya. Yule bosi ana wakati mwingine amenidhulumu mshahara, sipati mshahara wangu, ananidhulumu mshahara, nafanya kazi ngumu, wakati mwingine ananidhulumu. Ikaenda hivyo nikafanya ni kama vile nafanyia kazi ya kula tu muda mrefu. Hata baba yangu nyumbani simtumii pesa, nakuta na hali mbaya, baba kule kijijini hata natamani nimtumie hela, lakini mshahara wangu ni mdogo. Wakati mwingine ananiambia nimepata shoti, ili tu kunidhulumu, maana alikuwa anakunywa pombe na anaonekana naye bado ana hali fulani yani ya kudhulumu ndani yake. Nimefanya kazi pale muda mrefu sana, kukawa na maskari fulani wachomea nyama. Nakumbuka kuna askari mmoja kwa anaitwa askari Matias, sijui kama yupo, alikuwa na mwingine anaitwa Makasungura, alikuwa na mwingine anaitwa Sele. Huyu Sele ndio tuna Sele ni historia na yeye nimekuja kukutana naye sasa hivi, kwa sababu ni safari, nitakuja nikuelezee ilivyokuwa. Askari Sele tumeshakutana naye tena, yeye ni mwenyeji wa Morogoro na tumeshaonana Morogoro baada ya kutoka Mpanda. Sasa safari ya kuja hapa nimekiweka kipengele hichi, lakini safari ilikuwa ni ndefu. Kabla ya Sele, huyu afande Sele yeye nimekutana naye, lakini hao wengine sijajua kabisa kama wako wapi sasa hivi. Lakini hawa maskari kwa kweli walifanyika kwa daraja sana, hao matrafiki hao, kwa sababu pale Super City walikuwa wananikuta wakati ule nachoma nyama, walikuwa wananikuta pale nauza nyama, na wakati fulani walikuwa wanaona maneno ya yule bosi wangu alivyokuwa ananikaribia, ananijibu, na wakati nafanya kazi ngumu, nachoma nyama kwenye wavu, nabanika makuku mengi, watu ni wengi, lakini nimejitoa kwa upendo naifanya ile kazi. Alafu nilikuwa ni mtu muoga mnyenyekevu, yani ni muoga alafu ni mnyenyekevu, nilikuwa sijazoea, maana mimi nimelelewa kijijini, yani nimelelewa katika unyenyekevu fulani, sikuzoea kuwa na mjibujibu mtu, kuzoea kuwa na dharau au kuwa na kiburi, sikuwa hivyo. Kwa hivyo kilinisaidia sana ule unyenyekevu wangu na kuwa na hofu yani ndani yangu ilinisaidia sana. Basi wale maskari siku moja wakaniambia, unajua kijana wangu, kijana wetu, wewe tunakuonea huruma kwa sababu huyu bosi ulionaye tunamwona bwana ni kama mtu mmoja ambaye mnyanyasaji, ana maneno ya ajabu ajabu, na wewe ni mtu mpole, tunakuona unafanya kazi vizuri, unatuhudumiaga, unatuchomea nyama hapa. Wale maskari kwa mchana wenyewe wakija wakitoka kwenye kituo chao wanakuja kula pale, wanaenda hata kwenye kituo, maana kituo chao kilikuwa kama wanaenda huko mitaa ya Kasimba, njia ya kwenda Sumbawanga mjini. Basi siku moja wakanishirikisha wazo hili, wote watatu wakaniambia, nakuomba tena. Yule mkubwa wao sasa ndio alikuwa anaitwa Matias, ndio alikuwa mkubwa wao. Akasema, kijana, wewe unafanya kazi vizuri sana na una adabu, kwa nini unafanya kazi unateseka hivi? Ngoja tutaenda kuongea na kijana mmoja yuko kule Mpanda kati hapo, sasa ni pembeni huko, sita ni pembeni pembeni kidogo. Tutaenda kuongea naye huyu kijana kule mjini. Na kijana mmoja anafungua baa yake nzuri sana, ni mpya kabisa, na anadhani ataifungua Christmas, ilikuwa ni Christmas ya mwaka 2000 kabisa, mwaka 2000. Akaniambia tutaenda kuongea naye, tutampelekea sifa zako na uboreshaji na ubora wako wa kuchoma nyama. Wakaenda wakamshirikisha yule bwana, wakampa mawasiliano yangu. No, kulikuwa mna simu, wakampa tu maelezo hayo, na yule bwana akawa amewatuma taarifa hii kwamba tunamuomba mwambie aje, mpeni maelekezo aje, sababu yeye kwake huyu bwana ni sehemu maarufu, ni Marangu Hoteli Mpanda mjini pale Katavi. Kuna hoteli inaitwa Marangu Hoteli, ni sehemu ambayo ukipewa maelekezo upotei. Ni sehemu maarufu sana. Marangu Hoteli ni hoteli kubwa sana mjini pale, iko center ya mji kabisa. Nimeangalia na guest moja inaitwa Tamarin pale mjini pale. Basi kwa haraka haraka mimi sikuwa na kusubiri sana. Nakumbuka siku hizo hizo nikamwomba yule bosi, nikamwambia mimi naomba niende wapi? Niende mjini kwanza kidogo. Nilipoenda mjini nikaenda nikakutana na yule bwana, nikazungumza naye. Kwanza waliniambia kabisa, yani huyu bwana wewe ondoka kwake, yani wewe unaweza ukamwambia kabisa unaondoka. Na yule bwana anaenda tu moja kwa moja, naamini kazi ipo ipo. Mimi nilichofanya nikamwambia bosi, mimi bwana kazi naomba niachie hapo. Maana kuna kipindi chote hicho cha karibuni alikuwa amenikwaza sana, yani yeye analewa pombe, mimi sinywagi, ananisema nachoma kuku, anakuja na maneno, anatetemesha, ana kitambi yule, basi baba akiongea yule anakuja anashika pua, anakasirika, yani ameshalewa, anakuja anaongea, yani mimi sikuwa nimependa kabisa kuzoea hiyo hali, nikavumilia sana. Lakini hiyo siku nakumbuka nikaondoka, nikamwambia mimi kazi bwana hapana basi. Akanibembeza, hapana kadogo, fanya tu kazi, sijui nini, nitakuongeza na mshahara. Nikamwambia hapana, mimi kazi imenishinda, acha niondoke tu, nitaenda kukaa nyumbani kwanza, nitafute kazi sehemu nyingine. Mimi kazi hii basi, mimi kweli imenishinda. Nikaondoka.
Nikaenda moja kwa moja mpaka kule Marangu Hotel, nikamuulizia huyu ndugu anaitwa Walter yeye, nikamuulizia huyu bwana na nikawa nimempata. Akaniambia, hebu unaitwa nani? Nikamweleza mimi naitwa Kadogo, ndio jina langu maarufu. Nikamwambia naitwa Leonard, lakini Kadogo ndio jina langu maarufu ambalo linafahamika mpaka nyumbani nilikozaliwa. Ili Leonard ni la shule ambalo niliandikwa shuleni, lakini Kadogo ni jina linalofahamika sana, mtu yote atakayetoka wapi wapi wapi, ili jina ndio maarufu atakayojulikana. Basi akaniambia, Kadogo, twende kwenye baa yangu mpya ambayo nataka nifungue nikakuonyeshe na uanze kazi pale. Umeona? Uanze na kazi moja kwa moja. Kuna kazi ya kumwagilizia mwagilizia maua yaendelee kushika, lakini kazi rasmi tutafungua hoteli yetu, tutafungua baa yetu na jiko letu la nyama mwaka 2000 tarehe 1, yani Christmas ya mwaka 2000 tutafungua Christmas ya mwaka inayoenda mwaka 2000. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaenda pale, akaniambia na hapa kuna chumba chako, hautakuwa na shida kabisa, na ukihitaji kula chakula wewe unaenda hotelini. Nakumbuka hotelini kulikuwa na kaka mmoja ambaye ni mdogo wake anaitwa Levocatus, na akawa amempa maelekezo, huyu bwana atakuwa anakuja kula hapa kila siku mchana na wakati wa jioni peni chakula ale, maana huyu tayari atakuwa anatusaidia kufanya kazi kule kwenye baa yetu ya juu Deluxe Bar, ambayo ni Deluxe Bar pale Mpanda. Baadaye nilienda hivyo nikaanza kufanya kazi pale Deluxe Bar. Deluxe Bar nikafanya kazi za kwanza mwaka 2000 nikachoma kuku Christmas ile, nakumbuka nilichoma kuku 50 na nilikuwa peke yangu, sina msaidizi yote. Nakumbuka nilifanya kazi sana na wale maskari waliokuwa marafiki zangu wale walipokuja akasema, unaona sasa hapa kazi nzuri. Nikafurahi sana, nikawashukuru kipindi hicho, na wenyewe walifurahia sana kwa sababu amenipeleka sehemu salama sasa ambapo sina tena shida ya kukaripiwa karipiwa na wala shida ya kuonewa. Walifurahi sana, nikafanya kazi pale, wakawa wanakuja pale, maana kila mahali nilipokuwa nafanya walikuwa wananipenda sana, wateja wangu walikuwa wananifahamu na wengi wakawa wananifuata, yuko wapi Kadogo? Wakijua Deluxe wanakuja. Kwa maana pale Mpanda nikisema kama ni mtu maarufu sana kwa nyama za kuchoma kwenye wavu, yani kuchoma kuku, yani na ufahamu na maarifa makubwa sana kuchoma nyama za kuku kwenye wavu, yani napokuambia hivi na professional hiyo sana. Na nikachoma sana na watu wengi wakawa wamenipenda, nikawa na jina pale Mpanda Deluxe. Bosi wangu akanipenda sana, kama amenipa kile chumba nakaa pale pale, mimi naamka pale Deluxe nachoma, kimaliza naingia chumbani kwangu nalala. Kama wenyewe wanaendelea kwenye mambo ya baa, mimi nilikuwa sishiriki kuuza pombe wala sishiriki kuuza bia, nilikuwa sinywi kabisa pombe. Na nikaendelea kufanya pale kazi muda huo, nikaendelea nikaendelea nikaendelea. Kumbuka mama yangu alishapita na dada yangu amekuja Morogoro. Nikiwa pale naendelea kufanya hiyo kazi ya kuchoma nyama, ikaenda mwaka huo 2000, nakumbuka 2000 kwenda 2021. Sasa pale kwenye mwaka wakati nimekuja tu kwenye ile baa, kabla sijakaa sana muda mrefu, mwaka tu nadhani ule 2000 hapa tarehe za mwanzoni mwanzoni hapa ya nilianza 99 ya 99 hapo 99. Sasa Christmas imepita tu, nimemaliza mambo ya Christmas, imekuja hapa 2000. Kumbe kumetokea msiba Morogoro, mama yangu amefariki Morogoro. Nakumbuka bosi wangu akaja akaniuliza maswali mengi sana, akaniuliza habari ya mimi ninatoka kijiji gani, maana kule mwanzo nadhani alikuwa ameniuliza mambo ya kijiji gani sijui na nini nini. Akaniuliza kwanza, I know alinithibitisha, alikuwa ananiuliza kwa kuthibitisha, wewe unatoka Mwese sehemu gani? Nikamwambia Mwese na namba 4 Maaliko. Mama yako yuko wapi? Nikamwambia mama alipita, alienda Morogoro. Akaniuliza haya maswali hayo. Kumbe yeye amepokea radio call, maana kipindi hicho simu zilikuwa ni radio call polisi, na pale sita tu kulikuwa na radio call, maana yule wa sita alikuwa ni mtu mmoja tajiri sana pale, na alikuwa na radio call pale sita. Kumbe amepokea taarifa kutoka kwa bosi mmoja alikuwa anaitwa Kalukula pale sita, alikuwa ni manager wa Super City pale, alikuwa anaitwa Kalukula yule baba. Basi amempa maelekezo na kila kitu na kimessage amempa, amemwandikia na jina, ilipigwa pale simu ya radio call kwamba amempa na jina Federica ni marehemu na mimi ndio mtoto wake. Basi yule bosi aliponiuliza hivyo, siku hizo nilikuwa nimeshachinja kuku, ameshanichinjia kuku, niko na nyonyoa. Maana tulikuwa na mtu tunamuita anakuja kuchinja kuku, kwa sababu mimi nilikuwa sio Muislamu. Na mtu alikuwa tunamuita mara nyingi anakuja kuchinja kuku kila wakati, alikuwa anaodai kuchinja. Akishachinja mimi na ndio napasua. Ndicho niko tu nimeshaweka maji jikoni, nimeanza kuwaweka kuku na watoa sasa, naanza kuwanyonyoa. Bosi ananiuliza maswali na baadaye yeye hakuniambia moja kwa moja kwa mdomo, bali alinipa kimessage mkononi, kibarua. Akanipa kile kibarua karatasi. Nikakisoma. Kikasema, kilikuwa kina maandishi machache sana, kinasema Federica mama yako amefariki.
Federica, mama yako amefariki. Federica, mama yako amefariki. Taarifa hii haijatoka Mwese, imetoka Morogoro kwa njia ya call. Baadaye nikasoma mara ya pili, mara ya tatu, mama yangu amefariki. Nilijikuta nalia sana, nililia sana pale jikoni. Na uzuri Mungu aliniumba, nilikuwa sina magonjwa ya kuanguka wala kuweza kuleta shida pale, ningeweza kunipatia shida kwa sababu nilikuwa jikoni na maji nishachemsha yako hapo, ningepata tabu. Yule bwana yeye akapita kaenda kule counter ndani. Baadaye ndo kama dakika moja akarudi. Mimi nikamwambia bosi, kazi sitaifanya kwa siku ya leo. Kwa kweli hali yangu ni mbaya hapa na mimi siwezi kufanya kazi, naomba mimi niende nyumbani. Umeona? Sasa kilichotokea haikuwa kazi rahisi, nikawa nimeingiwa na huzuni. Kumbuka mama yangu alipita akaniasa tu kwamba ukiona unatakiwa kuondoka hapa usirudi kijijini, uje Morogoro. Mimi ninaenda, nikipata afadhali nitarudi, lakini wewe usifanye, usije kukaa wapi, usije ukaishi nani, ananiambia usije ukaishi hapa Mpanda, kama utaka kurudi usiende kijijini, uje Morogoro kwa dada yako. Nikamwambia sawa mama. Hayo ndio maneno ya mama ya mwisho aliniachia na niliyosikia kwenye kinywa chake akinisihi usirudi kijijini, lakini uje Morogoro kwa dada yako, unaweza ukaanza maisha mengine kule. Nikamwambia sawa mama. Kwa hiyo mama aliniachia maelekezo hayo, na sauti yake ya mwisho nimepata message tu kwamba mama amefanyaje, amefariki. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya maumivu makubwa, na kipindi hicho bado mimi sijakuwa mkubwa, nilikuwa na umri fulani tu, nilikuwa kama na miaka 20 na kitu hivi. Nikasikia huzuni sana. Nyumbani nimeacha wadogo zangu wawili ambao alikuwa ananifuata wa kiume, naye sasa ni marehemu, lakini na mdogo wangu wa kike ambaye alikuwa ni wa mwisho, naye nimemwacha nyumbani. Nikabaki na waza wadogo zangu itakuwaje? Lakini uzuri, kumbe siku zilivyoenda kwenda pale pale nikapata wazo la mimi sasa sitaendelea kukaa pale, nikasema hapa naondoka Morogoro. Safari ya kutoka Mpanda kuja Morogoro nayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, tena kubwa vibaya mno. Kipindi hicho nikawa pale Mpanda nafanya kazi, kulikuwa na baba mmoja anafanya biashara ya viatu, nikapenda viatu vizuri, nikawa nimenunua viatu fulani vilikuwa vinaitwa Foengo, nikawa nimechukua kwa yule baba. Alikuwa anauza viatu pale Mpanda, alikuwa maarufu sana na anatembeza viatu, nilikuwa mchinga maarufu sana. Nikawa nauza viatu, nikapenda viatu vile nikavichukua. Nakumbuka viatu vile aliniuzia 20,000, nikawa nimemlipa hela baadhi, lakini baadaye nilimwambia mimi nimefiwa na mama na hapa najisikia hali ya kuondoka niende Morogoro. Sasa safari ya kutoka Mpanda, ndugu yangu, safari ya kutoka kijijini kuja mjini na mpaka kuja kutoka Mpanda kuja Morogoro ilikuwa ni sehemu kubwa sana ambayo nilipitia na vipengele vizito sana. Kutoka pale Mpanda sasa natakiwa nije tena Morogoro. Ni maisha mengine yanaanza ili nije wapi? Morogoro. Ili nije Morogoro tena ni kipengele kingine. Sikiliza hii. Hii nayo ikawa mchakato. Pale nimeshafiwa na mama, nauli sina, ninawaza kuja mjini. Nikamwambia bosi, mimi naomba unisaidie hata nauli tu kidogo. Sasa nauli zangu mimi pesa nilikuwa nimeshapewa pewa, hela nilikuwa nimepewa pewa, nayo ikawa nimeshaishiwa. Nimeitumia tumia, maana nilituma nyumbani hela kidogo, nikasema mtumieni baba kwa sababu kule kuna msiba ulitokea, baba ndio hivyo. Safari ya pale kwanza mimi nilichokifanya nikatoka nikaenda kijijini. Nilipotoka kijijini tu nikaenda kijijini chapo, nikamwona baba pale, nikawasalimia, nikasema ni hivyo, msiba umetokea kule, mama amefariki, kwa hivyo wewe nenda Mpanda, kama unaenda zako Mpanda kwenye kazi zako endelea kufanya kazi, lakini mimi nitatoka kijijini nitaenda Morogoro au nitapita alafu nitaelekea Moshi Kilimanjaro, maana mama ndiko alikozikwa Moshi Kilimanjaro, maana mama ni mtu wa kule Kilimanjaro, asili yake kabisa ni Kilimanjaro kule Rombo, mama alienda kazi kwa Rombo, naona. Lakini sasa maisha yakatoka yakaanza, safari ikaanza sana, tokaje kijijini pale kijijini nikapata bahati, nikapata tena nauli, nikatoka kijijini nikapanda mjini, kuja mjini Mpanda nikafanya kazi muda mfupi, yaani hamu ya kufanya kazi ilikuwa haipo tena. Na bosi wangu alikuwa ni mtu mzuri, kama niahidi kwamba nikifanya kazi naye miaka kadhaa atanifungulia na mimi biashara yangu kubwa. Lakini bosi nikaona hapana, tayari nasikia nirudi mpaka kwa mama yangu alipofia, nipate uhakika na suluhu kabisa ya mama yangu alipofia, niweze kuambiwa kilichotokea. Basi mimi safari ikaanza nitoke Mpanda. Nilifanya kazi kama miezi 2, nikawa na hela kidogo, na hapo natakiwa nipande treni. Siku ya treni nakumbuka nilikuwa na hela kidogo sana mfukoni.
Na niende kukata tiketi, hela haitoshi. Mimi nikasema nitadandia treni niende hivyo hivyo. Safari ya kutoka Katavi mjini Mpanda mjini sasa nielekee Morogoro, ndio safari inayoanza hapo. Kumbuka kuna viatu nilichukua, hata yule jamaa viatu nimempa 10,000, bado sijamalizia kumlipa hela yake. Toka pale kijijini natakiwa niondoke nianze kuelekea wapi? Safari ya kuelekea Morogoro kutoka pale Mpanda mjini. Mimi nikafanya vile vile, yule bwana nikamtoroka. Nakumbuka nilimkuta sehemu fulani akaniambia, Kadogoe, sio unatoroka? Una mia hela yangu hujanipa. Sasa bahati mbaya zaidi sasa nikamwambia sio, mimi siendi. Baadaye balaa lililonikuta sasa ni balaa mbaya. Yule jamaa kumbe na yeye amesafiri pamoja na mimi kwenye ile treni. Mimi na mimi sikujua siku ile kama atasafiri, anapata mzigo mwingine. Kwenye ile treni ndio namkuta yuko ndani ya ile treni. Kwenye ile treni mle. Akaniambia, mdogo wangu Kadogoe, hela yangu naitaka. Naitaka hela yangu. Unilipe hela yangu. Sasa cha kumpa sina, nilikuwa na kiela kidogo, nikamwambia kaka Gerard, alikuwa anaitwa Gerard, nikamwambia kaka Gerard, naomba nikupe hii hela niliyokuwa nayo nusu hapa. Sasa mimi hapa sijajua nitakula nini wala nitaendaendaje. Hapo sasa inanibidi nifanyeje? Nimpe hela nilikuwa nayo, nilikuwa na shilingi 7,000, nikampa, akaipokea ile. Nikamwambia mimi naelekea Morogoro, kumbuka alipata matatizo, ndio hivyo naelekea kule. Akasema mimi hela yangu nilivyonipa hela yangu, mimi hela yangu ni mtaji, kazi yangu ninafanyaje mimi? Basi nikawa nimempa ile hela bila kujali. Kule kwenye treni nikakutana na kijana mmoja anaitwa Sande, alikuwa ni mtu wa Tabora. Sande ametoa mimi Mpanda, kutoka Mpanda tumelala njiani, hela ya kula sina, nina hela na vile viatu vizuri, vile viatu nikachukua nikampa Sande. Nakumbuka vile viatu nikampa Sande. Hiyo safari ya kuja Morogoro. Vile viatu nikampa Sande. Nilipompa Sande vile viatu, akaniambia wewe sasa hivi viatu mimi nitaenda nitaviuza, nitalipia nauli, lakini wewe sasa inabidi nikufiche na matiti. Na matiti wasije wakakuona. Sasa Sande alikuwa ni mpishi, alikuwa anafanya mambo kule kantini kule kwenye mambo ya treni, kwenye mambo ya upishi. Sande akanichukua akanipeleka paka kule kantini, akaniambia wewe utakuwa unakaa hapa jikoni, maana mimi shughuli zangu nazifanya sana hapa kwenye bewa kwenye hili bewa la jikoni hapa. Sasa baadaye Sande, wakati wale maskari wanataka kupita matiti, titi anataka kupita kukagua tiketi, kuna store moja hapa ya kwenye treni ya kuwekea viazi, kuna store katika store ya kuwekea vyakula, anakafungua ananiingiza mle, ananifungia na kamle, ananiambia kaa humo tu, yani ukisikia nani kama kuna shida utakuwa unagonga kidogo, kama utaona kuna joto au nini unagonga kidogo, au unataka kwenda kujoa unagonga kidogo. Basi nakaa mle, tukaenda tukaenda kufika sehemu moja, ni muda wa kula, nikaona amefungua kimlango akaniwekea sahani hivi, nikachukua chakula nikala, nakula, natoa sahani anachukua, anaendelea, tukaenda. Sasa yule Sande anaishia ya alikuwa anaishia anaenda Dar es Salaam. Tukaja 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 Tabora, akaniambia nashuka kidogo, wewe tulia humo kimya, usitoke humo, tulia. Tukaja baadaye ananifungulia, naenda kukojoa, nikikojoa nikirudi ananiambia ingia kamle, kamle. Tukaja mpaka Morogoro. Morogoro anakanifungulia akaniambia hapa umefika Morogoro, sasa wewe shuka. Mimi nikashuka Morogoro pale. Sasa hapo nahitaji nifike kwa ndugu zangu, na kufika kwa ndugu zangu sijui ni wapi, na namba za simu tu, sikutaka hata kupiga simu. Simu hizo siku hizo ni za kupiga kwenye vibanda. Sasa nauli sina hata shilingi 100, nina begi tu na nilibakiwa na raba tu ambayo nilikuwa nimevaa miguuni. Vile viatu vingine vilikuwa kwenye begi vizuri vya Foengo ndio vimetoka kipindi hicho, nilikuwa nimeshampa vile kwa ajili ya kuweza kulipia gharama ya treni. Sasa baadaye nimeshuka usiku ule, sina nauli. Zimekuja zile gari, zilikuwa ni gari fulani hivi zinaenda Ifakara, zimekuja stendi kuchukua abiria. Sasa mimi nyumbani kuna sauti fulani kama nilisikiaga ndugu zangu anasema dada yako anaishi Morogoro Ifakara. Ghafla akili nimekuja tu ghafla, nimepanda gari, sinajua nikifika kule nitalipiwa kule kule. Nitapiga simu pale stendi na waje wanichukua nilipie na hela yangu ya treni ya gari. Mimi nimepanda gari ya kwenda Ifakara. Kumbe ndugu zangu, na gari ile imekuja ikalala stendi kubwa ya Msamvu Morogoro. Kumbe ndugu zangu nimewacha uwanja wa ndege airport tu hapo Kionda airport ndio hapo, na ni karibu na Msamvu stendi. Ina maana hata kwa kutembea kwa miguu ningekuwa napajua, ningekatiza tu ningefika hapo nyumbani kutoka stendi. Nimelala stendi kutoka kwenye treni, nimelala stendi mpaka asubuhi. Asubuhi gari imeanza safari saa kama majira ya saa 3 inaelekea Ifakara.
Gari imefika Ifakara, nakumbuka majira kama ya saa 7, no, saa 10 hivi. Kulikuwa na marekebisho ya barabara njiani, barabara ilikuwa ina vumbi kipindi hicho, ndio ilikuwa bado haijawekwa lami, ilikuwa inatengenezwa kwa viwango vya lami mwaka ule 2001, 2001 pale. 2000, 2001 hivi, 2000 pale 2001. Baadaye nakumbuka nikafika pale. Sasa Kiswahili changu ni cha Katavi Katavi, yani hata nikiongea watu wanajua huyu jamaa ni wa Sumbawanga, Sumbawanga mfipa mfipa tu huko. So huko. Sasa niliposhuka tu kwenye ile gari, kuna kijana mmoja akawa alikuja kwenye ile gari. Safari ya kutoka kijijini kuja mjini. Kumbuka kama Mungu ana sababu na wewe na kitu ameweka ndani yako kinataka kichipuke, lazima atakuondoa mahali mpaka ufike mahali amekusudia kile kitu kikachipukie. Safari hiyo ikatoka, nikatoka pale